Mimi nimekubaliana nalo hilo swala.
Ngoja kwanza. Yes, unajua anza kukaa sehemu kajadili mambo yenu, kumbe kuna watu wametumwa wanasikiliza. Aha.
Nakwambiaje, mimi nimekubaliana nayo hilo swala. Tena nimekubaliana na wewe kwa 100%. Cha msingi hapo tunatakiwa tutafute mshenga.
Aha.
Huyo mshenga ambaye tutacheza naye dili ili kuficha masuala yako, mambo yako hayo.
Ah, Mambwende, mimi wasiwasi wangu mkubwa ulikuwa ni kuhusu wewe kama utakubali kuvaa viatu vyangu ili kunitetea ndugu yako.
Ndio.
Masala ni umekubali. Mimi sasa hapa napata amani sasa. Najua hili swala limeisha, tunalicheza vizuri kabisa. Na swala la mshenga, mshenga sio tatizo. Mimi na vijana wengi washikaji ambao kawatuma wakaenda kule. Na, lakini angalizo, huyu mshenga asijue chochote.
Ndio.
Inatakiwa yeye apeleke kule barua kama vile kuna mtu kwa anataka kuoa yuko serious. Hii ni siri yetu na mimi nimekuamini bwana.
Kuhusu swala la mshenga, tena mshenga ambaye yuko ngangari. Mimi na jamaa yangu anakaa hapa katikati hapa. Huyo jamaa yangu anacheza sana midili ya hatari. Anacheza sana michezo ya hatari. Huyo jamaa yangu ashaye kuuza viwanja, viwanja vina mgogoro. Jamaa yangu ashaye kuuza nyumba, nyumba ina mgogoro. Kuna nyumba moja akina nani hapa? Aliuza nyumba ya ulisi. Ile nyumba kauza, watu wako ndani.
Du.
Sasa huyo kwenye swala la ushenga tena, ushenga wa magumashi, anaweza vizuri sana.
Basi haina neno bwana. Mimi nafikiri nimekuelewa vizuri. Lakini bwana Mambwende, naomba bwana, hii ni siri bwana.
Ndio.
Naomba bwana asijue mtu mwingine yoyote bwana.
Na wewe cha msingi unatakiwa uhakikishe kwamba naoa alafu niache salama. So naoa alafu baadaye unanigeuka.
Yaani hiyo ina shida kwa sababu hiyo ndio wenyewe wewe nishakupanga bwana. Hiyo ndoa kama unaoa tu ile kimagumashi kuwa ili so. Hii swala ikishapoa tu tutajua ule tunampangusa vipi.
Haina tabu.
Ushanielewa vizuri bwana. Mimi sidhani kama hapo kuna shida yoyote. Lakini sasa
Bwana Mkojani, mimi nimekuja hapa, ujio wangu nataka ridhaa kutoka kwako. Kama inawezekana nikuachie barua hapa ili ya kumposa binti yako huyu Zawadi.
Aha. Basi hilo ni jambo zuri. Na sio bwana?
Sawa sawa.
Huyo aliyokupa barua unamjua?
Ananipa barua mimi namuelewa na namjua mwanzo mwisho.
Na wewe ndo mshenga.
Si unaniona baba na kofia juu hiyo?
Lakini si unajua kuwa binti yangu ni mjamzito? Na mpaka muda huu tunahangaika. Hatumjui aliyompa ujauzito ni nani. Hatujamkamata, hatujamtia mikononi mwetu. Kwa hiyo ni jambo zuri sasa. Wewe twende serikali za mitaa, wewe utakuwa shahidi namba moja katika hii kesi.
Hili swala la ujauzito mimi sijaambiwa. Mimi kama mshenga nimefuatwa nije kuleta barua hapa binti yako aposwe.
Hii kesi wewe utakuwa shahidi namba moja. Msiniletee ujinga bwana. Wewe utakuwa shahidi namba moja.
Mimi sio nilompa binti yako ujauzito. Mimi mshenga maarufu hapa kijijini hapa.
Sasa wewe si unamjua aliyokupa barua? Na wewe si ndo umejizatiti kuja kwangu?
Namjua.
Wewe si ndo hodari, jemedari, kidume, dume la mbegu.
Ndio. Haina shida.
Unaniletea yesterday. Umekuja nyumbani kwangu na kuja kuniletea yesterday, unaniletea ujana wa kipumbavu. Wewe tulia tuongee na serikali.
Tulia basi bwana, ngoja basi bwana Mkojani.
Tulia, tulia nikachukue viatu. Au sina pia tulia bwana, tulia nikachukue viatu.
Ngoja basi kwanza.
Wewe umekuja kufuata ridhaa. Umekuja kufuata ridhaa.
Ngoja basi kwanza bwana Mkojani. Mimi nimekuja hapa kutaka ridhaa. Kama masuala yenyewe yana mlolongo mlolongo sio kwa mwenyekiti tena. Mimi naomba bora bwana Mkojani uniruhusu nirudi nyumbani.
Nikuruhusu eh?
Nirudi nyumbani.
Ai, vizuri.
Mkojani, subiri basi kwanza.
Wewe si unataka nikuruhusu?
Mimi uniruhusu tu niondoke nyumbani.
Ah, subiri.
Mambo ya migambo migambo ya nini tena hayo? Na nimekuja hapa mimi
yani unanivuruga kabisa. Unanivuruga. Yani vile nilivyotegemea imekuja tofauti kabisa. Yaani hata akili yangu hapa sasa inaenda mbio. Ah, imekuwaje mzee?
kushindwa katika sakata lolote mtu unaweza ukawa umeshindwa. Ndio maana nikaja kukwambia hapa kama mimi nimefanyaje, nimeshindwa sakata hili, kwa sababu kama ningeshindwa kujielezea vizuri leo mimi nisingerudi. Kwa hiyo nimekuja kukufikishia ujumbe huu, unaona unataka kujifanya una mumkali kama vile umenituma kwa rais hivi.
Ah. Mwanangu wewe boya sana.
Asante.
Yaani wewe ni boya kwa sababu gani? Ilikuwa issue ndogo tu afu tushaipanga vizuri. Kwani maadili ni nini? Ile ni mission nimekupa. Afu wewe una wasiwasi gani wakati wewe ni mshenga umepeleka tu kauli pale? Umeona bwana? We mshenga wameulizwa bwana mimba hii ni ya nani? Waambie bwana mimba hii ya Mambwende na huyo Mambwende anataka kumuoa huyu binti. Umeona bwana?
Usikilize. Hapo kwenye mimba kwanza, hapo ndio ulipochanganikiwa na kuvuruga. Kwa sababu hicho kiumbe chenyewe kilichotiwa ujauzito kidogodogo. Alafu mimi yani kama ningeshindwa kujielezea elezea vizuri tu nisingerudi, kwa sababu wale wazazi wake jinsi nilivyowaona tu. Yani mtihani. Sasa unakwenda tu unanituma katika issue za ajabu ajabu. Ukipata michongo ya hela mimi uje kunifikishia mabalaa kama hapa, unataka tukalale wote Segerea, au sio?
Mdogo wapi yule? Umemjua kama mdogo yule? Yule mdogo yule.
Yule mdogo, ila kunengeneka kwenu mnatafuta matatizo. Mmekaanga mbuyu huko peke yenu. Sasa hivi sasa mnataka kunitafunisha na mimi. Bwana mdogo, mambo yako ya kunitafutia mabalaa mimi sitaki. Kama una issue zingine za hela nipe. Issue hii mimi nimeshindwa.
Bwana Mkojani, nimekuita hapa kwa ajili ya kusummarize kwa lile swala ambalo tunalitafutia ufumbuzi kuhusiana na Zawadi. Zawadi nimeongea naye kwa kina, kwa marefu na mapana. Ameniambia kwamba yuko radhi kusema nani aliyempa ujauzito huo. Kwa hiyo ndio maana kwa heshima na taazima nikajaribu nikuite wewe baba, kae na mama pale na mimi mjomba nikiwepo hapa, tumsikie yeye mwenyewe akituambia kiunaga ubaga, who is giving that pregnant in that stomach. Kwa hiyo baba ndo maana upo hapa na mama upo. Kwa hiyo Zawadi, kama tulivyozungumza, so please please call me, usiniangushe, takufanya kitu kibaya chochote, useme ukweli wako.
Sawa.
Haya, welcome.
Baba, mama, ankali, nipo tayari niseme ukweli. Shikamoo baba.
Marabo jambo.
Sijambo.
Yaani leo, yani nimeamka kama mwili vile sio wangu. Ah, ise. Sasa wewe bwana unatakiwa leo uende shamba. Kama unavyojua leo mimi nimeamka vibaya. Siwezi kwenda kulima saa hizi na mamako ameenda kumwangalia mgonjwa hospitali, atarudi mchana au jioni. Sasa nilikuwa nataka kwamba wewe leo uache hapo mambo yako yote ukakae shamba ulime kule. Sawa?
Baba, mimi siwezi kulima.
Unasemaje?
Siwezi kulima.
Ila kula. Kwa hiyo kulima na uwezi, kula unaweza, si ndio? Wewe mpumbavu nini wewe? Mimi babako nalima, mama yako yule pale analima. Japo nampenda mke wangu analima yule. Babu yangu, bibi zangu wote wanalima. Wewe unawezaje usilime wewe? Eh? Silimi. Tupa mgao chini huko. Ala? Kulima uwezi kulima nini wewe? Pumbavu kabisa. Uwezi kulima, kula unaweza. Eh? Ingia ndani kachukua jembe na maji ya kunywa pia vile ubebe huko. Wewe vipi bwana? Hivi una akili kweli hapa? Kabisa nakwambia mimi siwezi kulima eti. Habari yako bwana? Salama salama ndugu. Karibu. Eti siwezi kulima. Wewe si utoke, fanya haraka. Nitakutandika bakora wewe. Oh. Wewe kumbe unataka mashetani yangu mapema mapema ya sasa hivi yainuke. Shauri yako.
Baba, mimi nenda shambani.
Ah, sawa kalime. Anza mlaba kule chini sawa? Mlaba chini kwenye maji maji kule. Tupande maharage haraka haraka. Kimya. Sawa. Ukipiga kelele tunakuua. Sawa? Mimi sio baba yako. Mimi ni muuaji. Unaelewa? Yaani nakuchinja sasa hivi. Sasa hivi nakuchinja na kutoa utumbo. Unaelewa vizuri? Utaongoza njia ambayo mimi naitaka, sawa? Nenda kwenye kichaka kile. Wewe pita hapa, pita, pita.
Zawadi, kwanza naomba nikupongeze. Naomba nikupongeze sana. Yaani umekuwa mwanamke mtamu sana. Sawa? Wewe umekuwa mwanamke mzuri sana. Hapo umekuwa. Mfuta machozi. Futa machozi yako bwana. Usilie. Hapo umekuwa. Sawa? Ila naomba nikuhusie kitu. Yaani Zawadi, ili nini? Ili nini? Ni panga eh? Basi usilazimishe mpanga hili likate shingo yako. Endapo nikihisi au kusikia yeyote amesikia siri hii, nakuua. Hii ni siri yangu mimi na yako tu, sawa? Hata mama yako asijue. Umenielewa? Jibu sasa, unaelewa?
Ndio.
Mimi ni muuaji. Wewe vipi? Mbona tapika?
Tumbo laniuma.
Jamani. Umeanza muda mrefu? Mamako yupo?
Mama hayupo.
Hayupo? Okay, safi sana. Sasa sikia nikwambie, nikiwa kama mzazi, wewe ni mjamzito.
Baba, mimi na ujauzito.
Wewe ni mjamzito. Na endapo itakuwa ni ujauzito, basi mimi nitakuwa sababu ya kuwa mjamzito.
Mama akijua.
Hebu nisikize vizuri, usinijibu jibu mimi. Si unakuja huko huko sasa atajuaje sasa kabisa mpaka aambiwe. Na maanisha hivi kwamba hii ni mimba. Sasa yani sikia. Tulia. Nilikwambia mimi ni nani?
Muuaji.
Tulia vizuri basi. Mimi nani?
Muuaji.
Sasa mimi ni muuaji kweli. Nimeua watu wengi sana. Sawa? Nimepika supu watu wengi sana. Yaani nimestaafu kuwa mimi miaka 5 iliyopita. Sawa? Sasa usitake wewe uwe sababu ya kunikumbusha mimi nikuchinje. Mimi nakuchinja na kukatakata na kufukia chooni. Unanielewa vizuri? Au nikuue sasa hivi?
Usiniue, sitamwambia yoyote.
Umwambie mtu eh? Unaniahidi? Sitaki mtu yeyote ajue kwamba mimi nilitembea na wewe. Nitakuua.
Hiyo ndo mbaya hiyo. I say. Makurungu. Mdogo wangu Zinduna, umenifurahisha sana sana. Nikupongeze kwa hilo. Kwa sababu kitendo cha kuomba talaka kwa mumeo pasipo kushauriwa na mtu yoyote wala kumshirikisha mtu ni kitendo cha kijasiri sana. Niseme umegundua viovu vya mumeo alivyovifanya, na ni kitendo cha unyama sana. Yaani mwanamume baba wa kumlelea mtoto wako anakwenda kumbaka mtoto huyo huyo, hapo amekosea. Na mimi kwa upande wangu nasema kwamba umenipa chance ya kufuatilia hii kesi sasa kiundani ndani. Welcome home. Welcome home. Hapa ni nyumbani kwako. Hongera sana.
Sawa kaka. Yaani swala hili la kuomba talaka mimi mwenyewe nimeamua kwa moyo wangu. Ila kaka, unajua namchukia sana mme wangu, tena sana. Alafu kaka yangu, naomba unisamee kwa sababu nimekuja kukuongezea tena hapa mzigo. Na imenibidi nifanye hivyo kwa sababu hapa kwetu mimi ningefanyaje?
Wewe mdogo wangu, hii ni nyumba yetu, ni nyumba yako, ni nyumba yangu. Masaa 24 kama zahanati au kituo cha polisi kidogo, hapa unaingia, sawa? Nikikukataa mimi kwa sababu na hili tatizo lililotokea, mimi nitaonekana nina dhambi, nitaonekana mbaya. Lazima nikupokee, eh?
Hapa ni nyumbani kwako, kila kitu chako kiko vile vile. Tena nikupongeze sana kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kuondoka kwako kule umefanya Mwaluvanda anakwenda kuteketea katika mikono ya serikali kwenye haki zote za msingi. Amembaka mwanae. Tena bora tange kuoko kwengine, tuseme tu hiyo kwengine, achana nako. Ni mtoto wake wa kumlelea anambaka. Yaani hii anapotea. Na hii kesi nimeongea na mwenyekiti, inahamishwa katika kijiji hiki, inapelekwa wilayani. Kule wilayani kule, huyu bwana hata kama akikataa, kuna vipimo maalum vinaitwa banjuka tu. Tukirudi katika lugha ya Kiingereza vinaitwa DNA. Atakutwa na hatia moja kwa moja, anaingia katika maudhui ya kesi ya ubakaji. Wenyewe wanasema to raping the student of woman. Yaani amembaka mwanamke mdogo ambaye ni mwanafunzi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo hapa lazima atatulipa fidia na kesi yeye lazima aende jela. Unaliangaliaje hili?
Mwaluvanda, una matatizo gani ndugu yangu?
Ah, bwana we. Ah. Yaani mimi hata sielewi za siku lakini.
Ndugu yangu, sivyo nilivyokuzoea. Unaonekana akili yako haiko sawa kabisa. Unawaza vitu gani? Hebu funga vifungo vyako.
Eh?
Funga vifungo vyako vizuri vya shati.
Ha? Mifungo? Da! Yaani ndugu yangu, yaani mimi mwenyewe hapa nilipo nimechanganyikiwa, naona kabisa ninapoelekea huko hii dunia naiona chungu. Yaani nitatamani ardhi ipasuke ifanye puf niingie ndani, kwa sababu mambo yanakuwa mazito kuliko hata umri wangu. Najuta.
Una maana gani kusema hivyo?
Ah, bwana. Mimi mpaka sasa hivi uje mke wangu nimeachana naye. Oh, mke wangu hataki hata kunisikia, kaondoka kilazima. Kila nikimbembeleza, na lile swala ya yule binti yule limekuwa zito kiasi kwamba sasa hivi kila mtu analivalia njuga. Yaani mimi nipotee kabisa kwenye ulimwengu huu. Nashindwa kuelewa kwamba kwa nini wanakosa utu hata kidogo wa kuwa na mimi kushirikiana hata kimawazo.
Unajua Mwaluvanda, labda upande wa mjomba wao wanasemaje?
Huyo mjomba ndo kabisa eleweki, yani kama analipwa mshahara mimi kunipoteza. Yaani wamelivalia njuga ya jomba wote upande wa kule, yani wamevalia njuga kiasi kwamba mimi nashindwa kujua nifanyeje ndugu yangu.
Kweli una haki ya kuchanganyikiwa. Lakini labda nikupe moyo kama swaiba wangu wa karibu. Upasi kuvunjika moyo kama mtoto wa kiume. Hebu jaribu kwanza kuwa na moyo wa uvumilivu, alafu kuwa ni mtu wa kupokea matatizo, kwa sababu hakuna matatizo ambayo yasiyotatuliwa. Kila tatizo huwa lina mwisho wake. Wazo langu ambalo nalifikiria mpaka sasa hivi, kwa nini tusiende kwa babake na tukazungumza naye?
Ah, sasa naanza kupata kitu kichwani. Bwana unajua ungenishauri muda mrefu. Mambo kama angekuwa ameisha. Yaani hapa kuna kitu umenikumbusha kiasi kwamba unavyoona ule mzee anaweza akatuelewa vizuri ule.
Lakini sasa usifikirie tu hilo kwamba tunaweza tukaenda na hiyo pesa akatuelewa. Huwezi jua moyo wake unafikiria vipi kuhusiana na mtoto wake, kwa sababu hatujui mapenzi aliyoyaandaa kwa mtoto wake kwa baadaye. Mbali na hilo, nachokifikiria mimi, tuanzie kwanza kwa wataalamu. Hata kwa waganga wa dawa za kishirikina wanaweza kutusaidia tukafunga hata ile mizizi ya maneno upande wa mjomba, kwa sababu kama tatizo lipo kwa mjomba, huwezi jua, anaweza akaja akamjaza mzazi upande wa baba akashindwa kuelewa.
Kweli wataalamu wanakuwa wanaifunga kabisa na kesikesi wanazifunga zote hizi. Bwana hii bwana wewe siku zote ulikuwa wapi? Unajua kumbe Mungu ndio maana kanikutanisha na wewe rafiki yangu. Umenishauri kitu najiona binadamu mwingine, najiona nimezaliwa upya. Bwana asante sana ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi huwa naangalia mbele.
Da. Yaani kidogo napata amani.
Sawa ndugu yangu.